Elimu oye! Mkuu wa mkoa, kaimu mkuu wa mkoa, wewe na mkoa wako wa Dar es Salaam, hili tukio kubwa hapa, watu wanasikiliza kazi ya serikali iliyofanywa hapa, vijana wamefanya vizuri, alafu mtu anakatakata umeme tu.
Mkuu, nimeshafuatia shida liko kwenye jengo hili la Mlimani City, ila kwa maana ya TANESCO umeme upo.
Okay. Elimu oye! Unajua watu wengine wanaleta mchezo eh? Elimu oye! Tumejielekeza kwa lengo kubwa mwaka huu, kama nilivyosema, kwa mara ya kwanza matokeo yaliyotoka juzi hapa, kati ya shule, ndoto zangu nilikuwa ninaota mwaka 2017, kati ya shule 10 bora kwa matokeo ya kidato cha sita, baada ya lengo niliweka kwamba ziwe shule 6 ni shule za umma, sasa zimefikia shule 8 ni shule za umma. Piga makofi tafadhali. Lakini vizuri zaidi, manake shule 3 ni shule za kata, na shule iliongoza kitaifa ni shule ya kata, ni shule ya Kisimiri. Kisimiri hoye! Shule ya Mwaneti na shule ya Dareda. Hii ndiyo safari ambayo Mheshimiwa Rais ametutuma sisi wasaidizi wake kuifanya. Ndio maana mwanzo nilikuwa nasema sasa maana yake nini? Tutakuwa tumezalisha watoto bora wa Kitanzania wanaotoka private school, wanaotoka na public school. Maana yake sasa inakuwa ni opportunity cost, kupanga ni kuchagua. Hii ndiyo Tanzania ambayo Dr. John Pombe Magufuli alikuwa akiitamani iweze kuwa. Leo hii tumekutana hapa kwa furaha nzuri sana. Na nilisema pale, humu ninafahamu, nilisema siku ile. Nikasema lazima tufike nje tuwe serious. Ilifika muda kila mtu sasa anaona, kwa sababu huku upande wa serikali kidogo kulikuwa kumelegalega, kila mtu anaweza kaamua aanzishe shule yake tu. Ametafuta dengo lolote na ametafuta walimu wake, hata singe sio qualified, anaweka tu ili mradi watoto waweze kwenda. Nikasema tunahitaji sasa Tanzania tuwe na shule nzuri public school na tuwe na shule nzuri private school. Wale wengine makanjanja wanaona kama hii ni sehemu ya kufanya biashara, kuwalia ada wazazi, wengine watafezi out wenyewe. Tunataka mtu wa private school atoe elimu nzuri kwa ajili kumsaidia mtoto wa Kitanzania. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba tutakuwa tumepata shule nzuri za serikali, tutakuwa tumepata shule nzuri za private, tutakuwa tumetoa wale wengine wajanja ambao inawezekana wangekuwa wanatupeleka mahali ambapo sio sawa sawa kwa mujibu wa taifa letu. Ndio maana nikasema mwaka jana nataka nianzishe ndoto hii ya kutoa zawadi. Na nilipowashawishi wenzangu mlinikubalia sana. Niwashukuru sana watendaji wangu wa ofisi ya Rais TAMISEMI kwanza kwa kukubali wazo hili nilokuja nalo. Lakini hakika naomba nikushukuru sana Dr. Msonde. Umefanya kazi kubwa. Wakati natoa wazo hili nikasema wewe ndio mwenye marking scheme, unajua nani kafaulu kwa kiwango gani. Dr. Msonde nikushukuru sana kwa kuwezesha jambo hili linaenda vizuri. Hongera sana Dr. Msonde. Wewe ni mzalendo. Lakini kushukuru sana kijana mwenzangu Abdul Malik wa Global Education Link. Wakati natoa wazo hilo ukasema brother, hakuna shida. Mimi mambo mengine tutafanya tutayaratibu. Hilo wewe umetoa wazo, ni ndoto na nini, lazima tulifanyie kazi. Kwa kweli nikushukuru sana Abdul Malik kwa kusaidia uratibu wa zoezi hili. Mwaka jana tulianza na mwaka huu sasa limeenda vizuri, limeshabini na mimi nimefurahi sana, ukumbi umejaa wa Tanzania. Kwa kweli wa Tanzania hongereni sana sana sana. Ndugu zangu, nchi hii lazima ijengwe na wazalendo. Na wazalendo wenyewe ni sisi wenyewe tuliokuwepo hapa nchini. Hakuna mtu yeyote atakuja kutujengea nchi yetu isipokuwa ni sisi wenyewe, lazima tuthubutu. Ndio maana niwashukuru sana CEOs, table ya CEOs. Juzi nilipokutana nanyi kuwaeleza jambo hili kama kubwa, kama ni mustakabali wa nchi yetu, Kueleza mambo haya, kuna mambo mnaweza mkayafanya kwa ajili wote mlikubali. Ndugu zangu, nawashukuru. Huo ndio uzalendo wa taifa letu hili.